Hello, hello rafiki, habari yako? Ninaamini uko vizuri, unaendelea vizuri. Siku nyingine tena nzuri kwa neema ya Mungu tumeiona. Nina jambo nataka kuongea na wewe, lakini hasa leo ninaomba niongee zaidi na wanawake, na muda ukiniruhusu nitaongea pia kwa uchache na wanaume, maana jana tuliongea zaidi na wanaume, leo natamani nianze na wanawake. Ni mambo ya kukumbushana, lakini ambayo yanaongeza thamani kwenye ndoa yako kama ukiyafanyia kazi ipasavyo. Amen. Mwanamke, kwako mwanamke, naomba utambue kuwa unapoingia kwenye ndoa, moja ya jukumu kubwa ulilonalo kama mke ni kumlinda mmeo. Unajua, moja ya jukumu alilonalo mwanamke au moja ya nafasi alionayo mwanamke anapoolewa ni kufanyika mlinzi. Mke ni mlinzi kwa mme. Sasa tunaposema mke ni mlinzi kwa mme, tunazungumzia ulinzi spiritually, wa kiroho zaidi, sio wa kimwili. Ukizungumzia kwa maana ya mwili, obviously ni mwanaume, na ndio maana kuna namna hata miili yetu ilivyotengenezwa, Mungu alivyoiumba ni tofauti na wanawake. Wanawake wako soft zaidi kuliko wanaume. Lakini tunaposema mwanamke ni mlinzi kwa mume, tunaongelea ulinzi kwa maana ya ulinzi wa kiroho, sio ulinzi wa kimwili. Amen. Sasa mwanamke ni mlinzi kwa mmewe, na ulinzi huu sio wa jinsi ya mwili, bali ni ulinzi wa kiroho kama nilivyosema. Na ndio maana kwenye Biblia katika Yeremia 31:22 inasema wazi kwamba mwanamke atamlinda mwanaume, kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Maana yake ni ulinzi wa kiroho. Sasa ulinzi huu ni mwanamke umepewa jukumu la kumlinda mmeo dhidi ya mashambulizi yote katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa kumlinda mmeo dhidi ya makahaba, dhidi ya malaya na kila aina ya uchafu katika ulimwengu wa roho. Huo ulinzi unatakiwa uweke cover, umlinde mmeo dhidi ya mambo hayo. Kwa hiyo kuna namna ukiona mmeo kwa habari ya makahaba, kwa habari ya kuchepuka, sikatai, kuna matatizo mengine ni mwanaume mwenyewe, lakini pia kabla ya yote jaribu kuangalia wewe unamlinda vipi mmeo, na utakuja kuangalia unamlindaje na kumpa hiyo spiritual cover, ule ulinzi wa kiroho unamlindaje wewe kama mwanamke, okay? Ulinzi huu unatakiwa kuufanya kupitia maombi. Unajua maombi na kupitia kutimiza wajibu wako kama mke. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kimoja ambacho wanawake na hasa ambao wameokoka wanakuwa wakijisahau ni kwamba mtu anajikita tu kwenye maombi, kumlinda mume wake, anafunga, anaomba, anamfunika kwa damu ya Yesu, anafanya vitu vizuri ndio kwa maombi, lakini naomba nikwambie ulinzi bora kwa mume ambao unatakiwa kuufanya kama mke ni katika maeneo makubwa mawili. Moja, hakikisha unatimiza wajibu wako kwanza kama mke, halafu mlinde kwa maombi. Moja ya shida ambayo watu wanashindwa kuelewa ni kwamba mtu anafikiria akitimiza majukumu yake kama mke huo ni ulinzi wa kimwili, na unakosea kwa sababu huo ni ulinzi mzuri sana kwa mambo ya rohoni. Sikiliza nikwambie, tendo la ndoa au mtu kuchepuka sio tendo la kimwili kama watu wanavyofikiria, japo linafanyika hivi mtu anaona mwilini, lakini ni tendo la kiroho, ni jambo ambalo linaanzia ndani. Sasa kabla ya mumeo kuanza kufikiria kufanya hilo jambo, kuna tofauti ya mwanaume ambaye ana ulinzi kutoka kwa mke wake na mwanaume ambaye hana ulinzi kutoka kwa mke wake. Sasa usijifiche kwenye kipengele cha maombi pekee wakati mambo mengine uyatimizi. Nikupe mfano. Unakuta mwanamke unatakiwa mmeo anatamani kushiriki tendo la ndoa na wewe na anakuambia kabisa ninataka tushiriki tendo la ndoa, lakini wewe kwa sababu unazozijua wewe unajifanya ni wa kiroho sana, unakuwa hutaki kumpa mmeo haki yake ya msingi ya kushiriki naye tendo la ndoa. Maana yake kuna namna umeshindwa kutimiza majukumu yako kama mke. Sasa unaposhindwa kumpa haki yake mmeo ya tendo la ndoa, ukitegemea maombi yatakubeba kumlinda, unakosea. Ndio maana kuna nyakati ambazo mke unafunga na kuomba kwenda kumlilia Mungu eti mme wako amefanya 1 2 3, lakini unatakiwa ujiulize, kuna mambo sio ya kufunga na kuomba, kuna mambo ambayo ni ya wewe kutimiza wajibu. Mmeo hujampa tendo la ndoa, Unaona kuna namna ambayo kabadilika, alafu unaenda mbele za Mungu amrejeshe awe sawa. Sikiliza, Mungu anataka nenda katimize lile kwanza. Hakikisha unamtimizia mume wako hitaji la tendo la ndoa, kama hamna sababu yote ya kwa nini msifanye tendo la ndoa. Sasa ndio hayo mambo nilikuwa naongelea kwamba hakikisha kuna mambo unatimiza wajibu wako kama mke. Hakikisha wewe ni mtiifu kwa mmeo, ni unamheshimu mmeo kama Waefeso 5:22 inavyosema kwamba enyi wake watiini waume zenu. Halafu sasa unakuwa una uhalali wa kwenda pia na kumlinda Habari ya maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana ili eneo nimeona niliongelee kidogo kwa upana ili kuliweka vizuri. Unajua moja ya kosa ambalo wanawake wanafanya, wanafikiria kwamba unaweza ukamlinda mme wako kwa kupekenyua simu yake au kumwekea mashushushu. Unapoteza muda. Mume halindwi kwa kumpekenyua simu, kufuatilia sijui message amechati na nani, utapoteza muda. Nakwambia kabisa, weka ulinzi wako wa kiroho, kwa maana mwekee njia maombi, mlinde kwa maombi, lakini pili ni kwa kutimiza majukumu yako kama mke, ni muhimu sana. The rest Mungu anafanya. Yaliyobaki hapo sasa, kama umefanya hivyo, unamwachia Mungu mwenyewe afanye. Timiza majukumu yako vizuri kabisa kama mke, mlinde mmeo, mfunike kwa maombi. Unajua Mungu hawezi kukupa taarifa zinazomhusu mmeo kama hujasimama kwenye nafasi yako kama mlinzi. Sasa swali ambalo nataka nikuulize wewe mwanamke unayesikiliza clip hii, ni mara ngapi kwa wiki unatenga siku maalum za kumwombea mme wako peke yake? Yaani unasema leo namkabidhi tu mume wangu mbele za Mungu. Mara ngapi kwa wiki unatenga? Unasema kabisa nimededicate kumwombea mume wangu. Mara ngapi? Yaani ajenda unaenda kwenye maombi ni unampeleka mmeo tu mbele za Bwana. Wanawake wengi katika ile eneo wanajisahau, lakini wewe kama mlinzi, kama Yeremia 31:22 inavyosema, hakikisha unakuwa na utaratibu huo wa kuwa unatenga siku. Kama unaweza funga, mpeleke, mlilie Bwana tu kwa habari ya mume wako. Na Mungu ni mwaminifu sana, kuna kitu anakwenda kukifinyanga kwenye moyo wa mume wako na anakuwa mume mzuri zaidi zaidi hata unavyomuona sasa. Kwa hiyo ukinyamaza na Mungu ananyamaza. Naomba nikwambie, ukisimama vizuri kwenye eneo hili, Mungu atakusemesha sana habari za mume wako. Hutakuwa na haja ya kupekua simu yake wala kuweka wapambe, maana yeye ajuae sirini ambaye ni Mungu atakufunulia yote ukiwa zako nyumbani kwako. Na unajua inashangaza, kuna muda hadi mmeo anaweza akakuogopa kwa sababu anashangaa chochote kibaya anachokifanya taarifa unazo, mpaka anaweza kusema hivi wewe kila sehemu napoenda upo. No, wewe unachokifanya umemwachia yeye ambaye anajua mienendo yote hata ya sirini ya mmeo, umemkabidhi Bwana njia zake. Alafu wewe unatulia zako, unaendelea kutimiza majukumu yako, atashangaa sana. Kwa hiyo hebu simama wewe mwanamke na kuanza kumlinda huyo mmeo, ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha unatimiza wajibu wako, ni sehemu ya kumlinda mmeo, lakini pili, hakikisha unamkabidhi mmeo, unamfunika kwa ulinzi wa kimungu au ulinzi wa kiroho, kwa kuhakikisha unasimama kwenye maombi, unatenga muda kwa ajili yake, unamlilia Bwana kwa ajili yake, na katika maombi yako usiwe mtu wa kulalamika tu, mshukuru Bwana pia. Tenga muda wa kumshukuru Bwana kwa ajili ya mume aliyekupa pamoja na mapungufu yake, lakini kumbuka nikwambie, mume uliye naye pamoja na mapungufu alionayo, ndio maana bado upo kwenye hiyo ndoa. Siku mume wako akiwa mkamilifu, wewe huna sababu ya kuendelea kuwepo kwenye ndoa. Yuko pale kwa sababu ya huo udhaifu, anakutegemea msaidizi. Angekuwa perfect asingehitaji mtu wa kumsaidia. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Ni mimi rafiki yako mwalimu na mhandisi James Chacha. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike na kuendelea kuwapasha ndugu jamaa na marafiki kuhusu channel hii maalum ya Marefo. Jina la Bwana libarikiwe, uwe na siku njema. Bye bye.